Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale ndugu zetu wa imani nyingine, imani ya Bwana iwe nasi, kwa sababu historia ni ndefu, wazee wangu, viongozi wangu, nitaifupisha. Jamii ya Wachangamwe ni jamii iliyokuwa inatoka Shungwaya, na Shungwaya iko wapi? Katikati ya mto Tana na mto Umba. Hapo jamii ya Changamwe imetokea hapo. Si jamii ya Changamwe peke yake ambao waliokuja katika bahari ya Hindi. Kwa hivyo jamii zote zilipitia hapa kupanda juu, kasoro jamii moja tu peke yake. Jamii ya Changamwe ilifikia pale Mzimle, palikuwa na msikiti wa Changamwe na Wajomvu wa Kiswali pale kwa shughuli zao za uvuvi za forodha. Jamii ya Changamwe ilifikia pale Bandari College, kwa na msikiti na majumba na makaburi. Jamii ya Changamwe imepitia mpaka ikaja kwenye kitovu chake kikuu ambao panaitwa Ngare. Leo ni Moi International Airport. Moi International Airport imejengwa juu ya makaburi ya Wachangamwe wenyewe, juu ya nyumba za Wachangamwe wenyewe. Kufikia pale jamii ilipanuka sana, ikenda Mtongwe, ikenda Jeuri, Tunza, ikenda mpaka Mtwapa. Sasa hivi tukizungumza, jamii ya Changamwe iko mpaka Ukambani, ambayo imefikia jamii ya Changamwe. Katika Wachangamwe kuna Wachangamwe wa Changamwe, kuna Wachangamwe waliozaliwa Changamwe na kuna Wachangamwe wakazi wa Changamwe. Hawa watu wana dasturi zao, mila zao, vyakula vyao walikuwa wakipika kama tulivyoviona. Kazi zao kubwa ilikuwa ni uvuvi na ukulima. Katika uvuvi, Wachangamwe ndio waliosomesha watoto wao, ndio walikuwa wanaofanya shughuli zote katika hivi. Cha msingi ambacho Wachangamwe mpaka leo kipo ni kuhifadhiwa kwa majina. Haya majina yako kutokea walipoanza kuja mpaka hivi, na kwa sasa hivi Wachangamwe wamepanuka. Katika wale watoto 12 wa mtu mmoja waliotoka Shungwaya, basi kile kizazi cha mwanamke kimepanuka, ambao chaitwa Moze, kwao ni Mboze, jina bado ni hilo hilo moja. Jamii ya Wachangamwe, lugha ambayo walikuwa wanaizungumza ni Kingozi, kwa sababu ya jamii mbili kushindana biashara, ndio hii lugha ikamalizika ikabuniwa Kiswahili katika ufuo wa bahari. Kwa hivyo jamii ya Kiswahili yatumia lugha ya Kiswahili katika ufuo wote wa bahari, mpaka tukifika Madagaskar utakuta kuna watu wanatumia Kiswahili, lakini jamii ya Changamwe sasa hivi imepanuka na kizazi chake kimekuwa kikubwa. Kwa kufupishia, nimwalike ndugu yangu mzee wangu Stambuli, bwana seneta, bwana spika, naomba jambo moja. Hili jambo naliomba kwa kupitia wazee. Kuna makaburi au kuna kaburi la wanawali saba. Pale kuna kisa kilichotokea. Wanawali wale saba walikimbia jamii fulani ilikuwa inakuja kwamba iwabake na iwaue. Wakakimbia mpaka wakajisikia wanchoka na adui amefikia karibu. Kwa hivyo wakamuomba Mwenyezi Mungu, ardhi pasuka tuingie ndani. Mwenyezi Mungu saa hiyo akatakubalia maombi yao, ardhi ikapasuka wakaingia ndani. Bwana Seneta, Bwana Spika, pataka pale pahali pahifadhiwe, pawe ni makumbusho. Pale pahali pana historia katika kizazi cha Wachangamwe. Walioko pale wote wale wanawake walikuwa ni Wachangamwe zama hizo. Nachukua fursa hii nimwalike mzee wangu Stambuli aje azungumzie thalatha taifa.
Karibu Hamisa.
Na naomba hapa kwa sababu ndugu yangu Muhammad Faki yuko hapa, nataka unisikize kwa makini ndugu yangu Muhammad Faki. Walikuwa na alama zao. Alama iliyobakia ni yangu mimi Mkilindini, na alama hii iko sehemu nyuma ya Nakumatt, pana kijisikiti kidogo na mnara. Sasa Wachangamwe walikuwa na mnara kama ule Kibarani, ukavundwa. Watangana walikuwa na mnara kama ule ule pale palipo base ya Navy, ukavundwa. Sasa mnara uliobakia ndio wa Kilindini, lakini vile panavyozingirwa pale mahali na ule utavundwa. Sasa hawa watu watatu wa Kilindini, Watangana na Wachangamwe, wana na ndugu zao tisia ambao ni Wajomvu, Wamvita, Wamtwapa kina Babangida, Wakilifi, alafu kuna Wapate, Wafaza, Wakatwa, Washaka na Wabajuni. Kisha wana ndugu zao Washela, Washirazi, Wavumba. Lakini original ni Ithnashara taifa, ni kabila 12 za Waswahili. Sasa pana tatizo moja ambalo nalizungumza kila siku, na leo sizungumzi kama mtangazaji wa redio, leo nazungumza kama mwenyekiti wa Wamiji. Kwa hivyo nazungumza authoritatively, na vile nawapata wewe na dadangu Miradi, nataka waambia umuhimu wa kukutana. Nasema kwenye redio na nauliza kama mwanisikia au hamunisikii. Hili kongamano ni muhimu sana, na naomba lije kongamano la thalatha taifa sasa. Wachangamwe, wa Kilindini na Watangana, tukutaneni tujadili mambo yetu. Na narudia leo public, kila mtu asiseme ya kusikia. Mimi nina vitu vya haki zenu navipata kwa babangu, lakini ile si mali ya familia yangu, ni mali yenu nyinyi. Yale yote mlosikia babangu aliuza nini ni urongo. Sasa na nyinyi mna jukumu moja tu, kuniprove mimi nasema kweli au ni mrongo. Vitu vyenyewe naweza wa challenge mtu yoyote, nendeni navyo bunge, waambie hivi tumtumwa, wale watu wasema vitu vyao ambavyo mvizuia wavitaka wenyewe. Sasa wao waseme la, hizi karatasi ni urongo, ili umma wote ujue. Istambuli siku zote tuambia maneno redioni, kumbe mrongo. Sasa changamoto yangu kubwa si kwenu nyinyi wawili tu, kila mbunge, kila seneta, kaunti zote sita, mimi nawaambia haki zetu hakuna aliyeuza. Haki zetu ziko, na sisi si watu wa watu kwa wengine kuja kufanya watakavyo hapa kwetu. Lazima watushauri, lazima tuweko kwenye round table ili tuzungumze haki zetu na tuwe twashauriwa kabla ya kufanya lolote. Tunaelewana mpaka hapa? Ndio nikasema naomba mnisikize kwa makini. Wachangamwe na wenzao wa Kilindini na Watangana, kwa kutaka kuthibitisha tu katika Wakilindini sisi tuna ukoo. Mimi niko kwenye ukoo huu, Mwenye Nguti wa Mwenye Mwinzago, kisha kuna Mwenye Hunzi, kisha kuna Mwenye Kombo wa Dhani, kisha kuna Mwenye Kae wa Pembe, kisha kuna Mwenye Hudumzi. Hawa ni wa Kilindini. Watangana kuna Mwenye Muli, kisha kuna Mwenye Mjaka, kuna Mwenye Umbwi, alafu kuna Mwenye Ngwisa. Hawa ni Watangana. Wachangamwe ni Mwenye Kitue, Mwenye Mgosi, Mwenye Faki, Mwenye Kubo, Mwenye Koba na Mwenye Ngovo. Kisha hawa wana wenzao, kuna Wajomvu na Wamvita na Wamtwapa.
Sasa hawa watatu ni muhimu sana watambuliwe, ndio wamiji wa mji huu wa Mombasa. Ndugu yangu Salim anazungumza kuhusu pale airport. Airport original ni mali ya Mwinyi Mwijabu, eka 306. Kenyatta kwa Compulsory Land Acquisition Act antukua eka 286 anjenga airport na hakulipa inavyotakikana. Nyinyi Wachangamwe na Wajomvu, kwa kupitia hiyo Compulsory Land Acquisition Act antukua ardhi zote hizi kwa bei atakayo yeye. Kama waweza ni hivyo, hutaki nenda utakapo. Suala sasa kwenu nyinyi, Stambuli hayo unayoyasema waweza kuthibitisha? Naam, nitawapa official documents muzitable bunge, wajibu wao kama serikali hii ni kweli au ni urongo. Hata hayo ya mwambao kuuzwa ni urongo au kuuzwa pia, nitawapa documents mutable parliament kwa hebu jibu hii, is it true? Kama si true, nyi mnunua nini kwa nani? Mimi sitaki kurefusha kwa sababu na mahali pa kusema maneno haya. Nataka tu kutoa changamoto kwa mjumbe yoyote kwamba kama kweli yeye atakawakilisha watu kwa hisani zenu, hebu niprovini mimi mrongo, ndoni niambie Stambuli lete, sisi tutakwenda zitable bunge, sasa tujue mkweli ni nani, ni wewe au ni yale tuliosikia babako alituuza. Mi nataka kusimamia hapa, mkiniruhusu nipishe wengine, kwa sababu hafla ni ndefu na wazungumzaji ni wengi. Kama nimekosea munisamehe, kama nimesema maneno yanayoafiki kwa hisani yenu, tuombeane Mungu. Mwenyezi Mungu atuletee haki yetu kamili, na tuwe ni watu ambao tutarudi kwenye hadhi yetu na mtu asitukweze tena. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.